Ahadi za Mungu ni Ndiyo na Amina, ndio fundisho letu la siku hii ya leo, na natoka kwenye Wakorintho wa pili sura ile ya kwanza mstari wa 19 hadi 20. Kwa majina ni Steve Mbugua Thoithi toka jimbo kuu la Mombasa, Kenya. Wakorintho wa pili sura ile ya kwanza mstari wa 19 na 20 nasema, maana Kristo Yesu mwana wa Mungu, ambaye mimi Silwano na Timotheo tulimhubiri kwenu, hakuwa mtu wa ndiyo na siyo, bali yeye daima ni ndiyo ya Mungu. Yeye ni ndiyo ya Mungu. Akisema ndiyo anamaanisha ndiyo, kwa maana ahadi zake ni za milele, hazivunjiki, hazifutwi, hajiregelei. Ahadi zake, ahadi zote za Mungu ni ndiyo na amina. Mstari wa 20 nasema, maana ndani yake ahadi zote za Mungu zimekuwa ndiyo. Kwa sababu hiyo, amina yetu husemwa kwa njia ya Kristo kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Sisi wanadamu mara nyingi tunakuwa ndiyo la, mara nyingi tunakuwa moto baridi, mara nyingi tunakuwa hatueleweki, tunakuwa vuguvugu. Na kwa ajili ya hiyo Mungu anasema kuhusu sisi wanadamu, anasema kwenye Ufunuo 3 mstari wa 15 na wa 16, nayajua mambo yako yote, najua kwamba wewe si baridi wala si moto. Afadhali ungekuwa kimojawapo, baridi au moto. Basi kwa kuwa hali yako ni vuguvugu, si baridi wala si moto, nitakutapika. Mungu anasema atatapika kwa sababu tumekosa kuwa moto wala baridi. Ni heri tuwe baridi kabisa, tuwe upande ule mwingine kabisa, au tuwe moto, tuwe ni wa Mungu kikamilifu. Anasema tukiwa katikati tutatapikwa, tutatemwa, hali ambayo istahili. Mguu mmoja kanisani, moja duniani. Mambo ya kanisa, mambo ya kimungu na mambo ya giza hayaendani kabisa, kwa maana huwezi ukachanganya mwanga na giza, huwezi ukamchanganya Mungu na dunia. Wanafunzi wakienda shuleni lazima wafanye mtihani wapite, ndio waende kidato kingine. Hawawezi enda kidato kingine kama hajapita mitihani ya kidato cha kwanza. Na mimi na wewe kwa imani yetu, ili iweze kwenda hatua nyingine lazima ijaribiwe. Inajaribiwa kwa mitihani, na mitihani ya imani ni majaribu. Sira 2 mstari wa kwanza hadi 11, Mungu anatukumbusha, mwanangu, ukienda kumtumikia Bwana lazima uwe tayari kwa majaribu, uwe na nia moja na moyo moja, na usihangaike wakati wa taabu. Taabu zitakuja, lakini Mungu anatukumbusha kwamba wakati majaribu yamekuja, shida zimekuja, si wakati wa manunguniko, si wakati wa kumsema Mungu kuona kana kwamba amekuacha, si wakati wa kulia amekusahau, bali ni wakati wa kusimama ukijua kwamba mtihani umekuja, sasa ni upite kwa imani. Na ukipita mtihani wa imani kwa imani, hatua yako ya imani inasoga juu, kidato kingine, hatua nyingine, na neema za Mungu zinaendelea kububujika. Ndio Sira anasema dhahabu inajaribiwa kwa moto, na watu wanaokubaliwa na Mungu kwa tanuru ya aibu, kwa maana habadiliki. Hata majaribu yakija, zile ahadi zake zinabaki za milele. Hesabu 23:19 nasema, Mungu si mtu aseme uongo, wala si binadamu abadili nia yake. Je, ataahidi kitu na asikifanye, au kusema asikitimize? Mungu ni Mungu, hawezi kuahidi na akose kufanya. Akisema atatenda jambo, lazima atende, kwa maana yeye daima ni Mungu, habadiliki. Ndio maana ahadi zake ni za milele, kwa maana yeye ni Mungu. Wanadamu tunabadilika, wanadamu tunakuwa vigeugeu, lakini Mungu daima anabaki kuwa Mungu. Yohane 14:6 inasema, akijaribu kutufundisha yeye ni nani, huyu Mungu ambaye habadiliki yeye ni nani, ndio tuweze kuamini ahadi zake. Ni wakati mmoja Yesu anasema na mitume, anawaambia nimekuwa nanyi, hasa nataka kwenda kwa Baba, na mahali nako kwenda nyinyi mnajua, mnajua njia ya kwenda kule. Mwanafunzi mmoja anamwambia, hatujui unako kwenda, je, tutajuaje njia? Na ndio Yesu anajibu, anawaambia, mimi ndiyo njia, ndiyo ukweli na uhai. Hakuna awezaye kwenda kwa Baba ila kwa kupitia kwangu mimi. Yesu anajijulisha ni nani? Yeye ni Mungu ambaye ndiyo njia ya pekee ya kwenda kwa Baba. Njia ni nyingi, lakini njia ya pekee ya kufika mbinguni, njia ya pekee ya uzima wa milele, njia ya pekee ya kufika makao ya Baba ni Yesu Kristo peke yake. Hakuna njia nyingine. Njia zingine zote hazifiki, zitakuwa ni kazi za mkato au za chochoro, lakini hazifiki kwa Baba. Njia inayofika kwa Baba ni moja tu, ambaye ni Kristo Mfalme.
Yeye akisema ni ukweli anamaanisha nini? Anasema yeye ni asilimia ukweli, hana chembe chembe ya uongo. Ukiwa na chembe ya uongo hauwezi ukapata ile title ama ukaitwa ukweli, kwa sababu kuna uongo ndani yako. Yesu anapotuambia ndio ukweli inamaanisha hajawahi danganya na hatawahi danganya. Ndio maana akisema na kuwe bahari lazima iwepo, na kuwe na mawimbi lazima yawepo, kuwe samaki baharini lazima ziwepo, kuwe miti na matunda yake lazima ziwepo. Aliumba vyote. Injili Yohane 1 kuanzia mstari wa kwanza kuendelea inatukumbusha kwamba neno alikuwepo na Mungu pale mwanzo, na neno alikuwa Mungu, na hakuna kilichoumbwa pasipo yeye. Bila Kristo hamna uumbaji. Yeye ndiye aliumba vyote, kwa maana yeye daima ni Mungu. Ndio maana yeye ni ukweli. Akisema lazima lifanyike. Hata wakati amezaliwa akaja duniani, akatembea dunia hii pamoja nasi, akala pamoja nasi, akakaa na sisi. Akiambia kiwete atembee, lazima atembee, kwa maana yeye ni ukweli. Asipotembea atakuwa amedanganya na hatakuwa ni Mungu. Ndio maana ahadi zake za milele zinaaminika. Hajawahi kuambia kiwete atembee akakosa kutembea. Hajawahi kuambia kipofu aone akakosa kuona. Hajawahi kuambia kiziwi asikie akakosa kusikia. Hajawahi kuambia mfu afufuke akakosa kufufuka. Lazaro alikuwa amekufa, akimwambia fufuka, ni lazima afufuke, kwa maana yeye ndio ukweli. Akikosa kufufuka anapoteza kile cheo cha kuitwa ukweli. Yeye ndio ukweli wa pekee. Hakuna mwanadamu mwingine yeyote ambaye ana ukweli 100%. Mara nyingine tunadanganya, mara nyingine tukae na ukweli na tutoe ushahidi wa uongo. Ndio sababu ukweli ni mmoja tu, na ndio Kristo peke yake. Usitafute ukweli mwingine kule nje. Huyu anayekuambia ahadi zake ni za milele, ni za kudumu, ni ndio na amina, yeye ndio tunafaa kumwamini. Kwa nini wakati mwingine ahadi hazitimii? Tutaona napoendelea na fundisho. Yeye anasema ni mimi ndiyo njia, ndio ukweli na uhai. Kristo anaposema ni uhai, anasema yeye ndiyo chemichemi ya uzima. Yeye ndiye anaumba. Kumbuka hiyo Yohane 1 Injili imetuambia hakuna kilichoumbwa pasipo yeye. Yeye ndiye aliumba bahari, yeye ndiye aliumba wanadamu, yeye ndiye aliumba kila kitu. Hakuna kilichoumbwa bila yeye. Kwa hivyo yeye ndiye uhai, kwa maana ni chemichemi ya uhai, ni mwanzilishi wa uhai. Alikuwepo, yupo, atakuwepo. Kabla yeye hakuna mwingine, baada yake hakuna mwingine. Yeye ndiyo uhai, ndio uzima, njia ya pekee ya kwenda kwa Baba. Ndio maana akiambia kiwete tembea, lazima atembee, kwa maana uzima unatoka ndani yake, miguu inakuwa sawasawa. Akiambia kipofu aone, uzima, uhai unatoka ndani yake, anafanya mambo upya. Ndio maana hata Lazaro ambaye amekufa na ananuka siku 4, akimwambia fufuka, lazima maiti fuke, kwa maana yeye ndio uzima, ndio anapeana uhai. Hata maiti anaamsha. Kama aliumba pasipo chochote, maiti si kitu kwake. Na kama maiti si kitu kwake, je, unachopitia leo ni kikubwa kama maiti ya Lazaro? Siku 4 inanuka kaburini naoza, mpaka wakiambiwa wafungue kaburi waondoe jiwe wanaogopa. Ya kwako ni ndogo mno. Tukimwamini huyu Bwana na kwamba ahadi zake ni za milele, atatukamilishia, kwa maana yeye ndiyo njia na ukweli na uzima ya kufika kwa Baba, ya kutimiza ahadi zote ambazo Mungu amepatiana kwa neno lake. Yeye ndiye anabariki, hakuna mwingine anayebariki. Wengine anafanya kazi kwa bidii, lakini anayebariki ni Mungu aliye juu, na akibariki amebariki, hadanganyi. Hata wana wa Israeli, ukitembea kwenye safari ya wana wa Israeli, anapoahidi nitawatoa hapa Misri niwapeleke Kanaani, anamaanisha, hajawahi danganya. Ndio maana alituma Musa akaokoe watu wake. Musa akaenda kule Misri, akapata Farao kichwa ngumu kwelikweli, moyo mgumu kama jiwe. Mungu akamfanya Musa afanye yale matendo 10 makubwa, mapigo 10. Farao akaogopa na watu wake, wakasema hakuna Mungu mwingine kama huyu Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo. Akawaachilia baada ya pigo lile la 10 ambalo lilikuwa kali mno. Mzaliwa wake wa kwanza akafa, mzaliwa wa jirani akafa, familia zote katika nchi ya Misri, mzaliwa wa kwanza akafa, kaa ni kilio kwenye kila nyumba, hakuna kusaidia mwingine kuomboleza. Ng'ombe wa kwanza amekufa, mbuzi wa kwanza amekufa, hata umbwa wa kwanza na paka wamekufa. Kilio kila mahali, wanyama wanalia, watu wanalia. Wana wa Mungu wakaachiliwa. Ahadi ya Mungu nitawatoa Misri niwapeleke Kanaani ikaanza kutimizwa, kwa maana ahadi zake ni za milele, yeye hadanganyi kamwe. Wakiwa njiani wanatembea, wamefika bahari ya Shamu, wakaingia hofu tena na mashaka, wakaanza kumshuku Mungu, wakaanza kumtukana Musa na Mungu. Lakini Musa alisimama na ahadi za Mungu. Yeye hakuingia kwenye kikundi cha kumsema Mungu, hakuingia kwenye kikundi cha manunguniko, bali aliamua kumwamini Mungu hata kwenye hali ngumu ile.
Alimwamini Mungu, na kwa sababu mmoja alimwamini Mungu, Mungu alifurahi naye. Wakati Musa anasema haya maneno, anaambia wana wa Israeli, wacheni kunungunika, wacheni kupiga kelele, kwa maana ahadi za Mungu za milele. Kwenye Kutoka 14 mstari wa 13 na 14, Musa anasema, anaambia wana wa Israeli, hao wa Misri mnaowaona hamtawahi kuwaona tena. Mungu atawapigania nyinyi, tulieni tu. Hiyo ni imani ya ajabu. Ni mtu ambaye anaamini ahadi za Mungu za milele. Na Mungu alifurahi sana na Musa. Ndio anamuuliza Musa, una nini mkononi? Musa anasema na kijiti. Bwana anamwambia inua kijiti juu, anatengeneza barabara kwenye bahari. Wana wa Israeli wanavuka wakisifu na kuabudu. Wanasema hakuna Mungu mwingine kama we, isipokuwa pale mbeleni walishukwa ahadi zake. Je, wewe na mimi tunashukwa ahadi zake ama tunaziamini? Huyu Mungu ni wa ajabu, hadanganyi kamwe kwa wale ambao wanabaki kwenye imani kamili, wale ambao wanabaki kwenye agano lake, ahadi lake. Kwa maana maagano yana pande mbili, upande wa anayetoa agano, anayesema ndiyo. Mungu akiahidi ameahidi. Ukisema ndiyo inakuwa ni agano. Agano ukivunja upande wako, agano halipo tena. Ndio maana mara nyingi ahadi hazifikiani, kwa sababu sisi tunavunja maagano. Si kwamba Mungu anavunja maagano, bali sisi ndio tunavunja maagano. Wana wa Israeli walipovuka wakasifu Mungu, baada ya siku chache wanalia kwamba hapa ni kiu tu, hamna maji. Wanaanza kumtukana Musa tena, heri tungebaki kule kuna maji. Mungu akatumia Musa tena kwa kile kifimbo, maji yakatoka kwenye miamba. Wakaanza kusifu tena. Kidogo wanalia hakuna chakula. Mungu analeta mvua ya mana, wanakula wanashiba. Tena wanasifu Mungu tena. Wanasema hakuna Mungu kama we, ahadi zako ni za milele. Kidogo wamesahau tena. Wameanza kulia chakula hiki ni aina kimoja tu, mkate tu. Wakaletewa nyama jangwani. Mungu wa ajabu sana, ambaye ahadi zake ni za milele, anatengeneza njia pasipo njia. Baadaye hawa jamaa wanatengeneza ndama, wanaanza kumsifu ndama na wanasema huu ndama ndiyo Mungu aliyewatoa kule Misri. Ajabu mno, mwanadamu ni kama watu walierogwa. Yaani unarudi kwa vimiungu, miungu mingine, unamwacha Mungu ambaye ni wa ahadi za milele, unaenda kwa ndama ambaye haoni. Ndio maana Mungu anafika mwisho baada ya kubariki watu sana, kuwapigania na hawaoni, hawashukuru. Kwenye Hesabu 14 mstari wa 11 nasema, kisha Mwenyezi Mungu alimwambia Mose, watu hawa watanidharau mpaka lini? Na mpaka lini wataendelea kutoniamini hata pamoja na miujiza yote iliyotenda kati yao? Mungu amefika mwisho. Anaambia Musa, nitawamaliza hawa watu, nianze kizazi kipya kupitia wewe. Najua ukiendelea kusoma kwamba Musa alimlilia Mungu huruma yake, akamuomba wasamehe, na Mungu mwenye huruma kuwa aliwasamehe watu, lakini waliendelea kunungunika mpaka mstari wa 26. Mungu anasema tena 26-30, hiyo hiyo kitabu cha Hesabu 14 mstari 26-30. Kisha Mungu akamwambia, akamuuliza Mose na Aroni mara ya pili, kundi hili la watu waovu litaendelea kuninungunikia mpaka lini? Nimechoka na haya manunguniko ya Waisraeli juu yangu. Mungu anafika mwisho anasema nimechoka. Asije akachoka kwa ajili ya manunguniko yako na manunguniko yangu. Turudi kwa njia za Mwenyezi Mungu, tumtii na tumwamini, kwa maana ahadi zake ni za milele, hajawahi danganya. Yeye ni amina ukweli. Mstari 27 anasema, kundi hili la watu waovu taendelea kunungunikia mpaka lini? Nimechoka na haya manunguniko ya Waisraeli juu yangu. Sasa wajibu hivi, kama niishivyo, nasema mimi Mwenyezi Mungu, nitawatendeeni yale yale mliyosikia mkiyasema, yale yale mnayosema. Umezoea kusema Mungu amekuacha, hayuko pamoja nawe, anasema sasa nitakuacha. Hawa Wanaisraeli waendelea kusema ya kwamba watakufa jangwani, huku ni kwenye shida, ni kwenye njaa. 29 nawaambia basi mtakufa na mili yenu itatupwa humu humu jangwani, kwa sababu mmenungunika dhidi yangu. Hakuna hata mmoja wenu mwenye umri wa kuanzia miaka 20 na zaidi atakayeingia katika nchi ambayo niliapa kuwapa iwe yenu, isipokuwa Kalebu mwana wa Yefune na Yoshua mwana wa Nuni. Wale wote walioahidiwa ahadi ambayo ilikuwa ni wazi, watatolewa Misri wapelekwe Kanaani, nchi ya maziwa na asali. Hawakuingia hiyo nchi. Watoto wao wa miaka 20 kurudi chini ndio waliingia, pamoja na watu wawili waaminifu, Kalebu na Yoshua. Wengine wote walikosa uaminifu, wakavunja agano na agano lile likawa halipo, ndio maana walikufa jangwani. Usipomwamini Mungu na ahadi zake, umevunja lile agano na itakuwa agano halipo kwako. Na ndio maana baraka nyingi, ahadi nyingi hazikamiliki, kwa sababu tunavunja yale maagano na Mwenyezi Mungu. Leo Mungu anatuita tusivunje maagano, bali tumwamini hata ikiwa kwenye shida aina gani, hata iwe ni COVID, iwe ni mafuriko yanakuja, iwe ni njaa kiangazi, Amini Mungu na atakupigania katika ile hali, kwa maana yeye ni Mungu anayeweza yote. Kalebu na Yoshua walivuna matunda ya uaminifu, walivuna matunda ya kubaki kwenye agano pamoja na Mwenyezi Mungu. Wawili waaminifu na watoto wa wale ambao hawakuwa waaminifu, hao Mungu aliwahurumia na wakaingia nchi ya ahadi ya asali na maziwa. Hebu kisoma Yoshua 21 mstari wa 43 hadi 45, utaona jinsi Mungu alitekeleza zile ahadi. Ahadi zote ambazo alikuwa ameahidi babu zao alitekeleza kwa watoto pamoja na Yoshua na Kalebu ambao walikuwa waaminifu. Nao ukibaki mwaminifu, ahadi zote za Mungu kwenye neno lake unaweza kuzidai na usipokee. Lakini ukizidai na hauishi neno la Mungu, zile ahadi hazitakamilika. Na pale ndio mara nyingi tunafeli. Ahadi za Mungu ni nyingi mno. Anasema najua mambo niliyowapangia na wawazia mema wala si mabaya, ili mpate kuwa na tumaini la baadaye, niwafanikishe. Watu wengi wanakwamia hapo, hawasomi mbele kidogo. Anasema mtakapo nitafuta kwa moyo wenu wote, mtakapoishi kulingana na mapenzi yangu, njia zangu, ahadi zote nitakamilisha. Wacha nisome Yoshua 21, 44 hadi 45, 43 hadi 45. Inasema hivi: basi Mwenyezi Mungu aliwapa Waisraeli nchi yote ambayo alikuwa amewaahidi wazee wao, nao wakaimiliki na kuishi humo. Ahadi imekamilika. Yeye hadanganyi, ahadi zake ni za milele. 44 Mwenyezi Mungu akawapa amani kila mahali nchini kama alivyowapia wazee wao. Hakuna adui yeyote aliyedhubutu kuwakabili, kwani Mwenyezi Mungu alikuwa amewatia adui hao mikononi mwao. Mpaka maadui wao wote Mungu aliwapigania akawakomesha, wakatulia. Ukifuata njia za Mungu atakupigania hata adui zako, atawakomesha. Wanaokusema, wanaokutafuta, wanaokupangia maovu, wanaokuendea kwa wachawi na waganga, atawakomesha, kwa maana ahadi zake ni za milele. Anasema wanapogusa ni kama wameguza jicho la Mungu, ni kama anatia jicho la Mungu, na Mungu mwenyewe atapigana. Usijilipisie kisasi wewe, kwa maana kisasi ni cha Mwenyezi Mungu. Wewe muamini Mungu, fuata njia zake. 45 anasema hakuna hata ahadi yoyote njema ambayo Mwenyezi Mungu aliahidi Israeli ambao haikutimia. Ahadi zote zilitimia. Hakuna hata ahadi moja ambaye Mungu aliahidi wana wa Israeli ambaye haikutimia. Ahadi zote zilitimia, kwa maana yeye ni Mungu wa ahadi, Mungu wa ndio na amina. Akiahidi ameahidi, akiamua atakubariki atakubariki. Je, wewe utatunza maagano na yeye ili ubarikiwe, ama utatafuta njia za mikato? Stefano alibaki na yeye hata wakati anapigwa mawe, alibaki na Mwenyezi Mungu. Ingawaje alikufa mwili, roho iko kwa Mungu inaishi milele, anajienjoy na Mungu. Hakuna kupoteza ndani ya Kristo. Unaweza ona kama alipoteza, lakini sasa ni mtakatifu, ako na Mungu milele yote. Ni faida gani upate ulimwengu wote, upate mali yote, upate vitu vile vya dunia hii, alafu upoteze uzima wa milele, uende motoni kama tajiri mpumbavu milele na milele? Stefano alipokea kilicho bora, alipata ahadi ya milele. Mungu aliupenda ulimwengu sana, akamtuma mwanawe pekee achinjwe sadaka, ili wewe na mimi tusipotee, mbali tupate uzima wa milele. Danieli kwenye tundu la simba, mtu mwaminifu na mwadilifu, Mungu anatuma malaika ashike midomo ya simba asimle, kwa maana ahadi zake ni za milele. Anapigania wanaomwamini. Amesema ya kwamba hata mkienda kwenye mafuriko hamtakufa, atakuwa pamoja na nyinyi. Mkiingia kwenye moto hamtaugua, atakuwa na nyinyi. Shadraki, Meshaki na Abednego waliingia kwenye moto, wamekataa kuinamia miungu mingine, wamekataa kutenda dhambi, Mungu hakuwaacha. Alituma malaika akasukuma miale ya moto nje na wakapona maji, kwa maana ahadi zake ni za milele. Mimi na wewe tumwamini Mwenyezi Mungu, atakupigania, atakubariki, atakufanikisha, atakulinda, na kisha ahadi ile kubwa kabisa, uzima wa milele utakuwa ni wa kwako na wa kwangu. Mungu mtakatifu, tuhurumie, tusamehe. Mara zote tumekosa kutunza ahadi, maagano tumeyavunja. Kristo, tutakase kwa damu yako takatifu tena, turudi kwenye maagano yako, kwenye njia zako, maagano ya ubatizo wetu, tuwe wapya tena. Unasema yote yanayoungana nawe ni kiumbe kipya, kale yamepita.
Tuondolee ufisadi, tuondolee kila aina ya dhuluma, tuendelee raha za dunia ambazo zinatuondoa kwenye uwepo wako. Tuondolee mambo ya uzinzi na uasherati, tuondolee mambo ya corruption na uovu mwingi duniani, dunia hii ya leo. Tuondolee wizi, tuondolee kwenda kwa waganga na wachawi. Tukuamini wewe, tubaki kwenye ahadi zako, maagano yako, na utatubariki hapa duniani mpaka tuje kwako mbinguni. Kwa njia ya Kristo naomba na kuamini, amina. Kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu, amina. Ukitamani kuendelea kupokea mafundisho haya ya kila Jumamosi na mafundisho mengine katikati ya wiki, hata motivational talks ambazo zitafuata hivi karibuni, Mungu akipenda, jisajili kwa mtandao huu wa YouTube wa Steve wa Yesu kwa kubonyeza kile kidude cha subscribe, na baada ya hiyo hakikisha kwamba umebonyeza ile kengele ya notification ili unatumia ujumbe mdogo kwa simu yako ya mkononi kila wakati fundisho linawekwa kwenye mtandao huu wa YouTube. Tuonane wiki ijayo. Mungu anakupenda na yuko usukani. Ubarikiwe sana na Kristo Mfalme ambaye ni mshindi daima. Bye bye.